Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji wangu wa EV. Elieza Ngiruke TV. Uhali gani hapo ulipo? Natumaini kwamba ni mzima wa afya na Mungu anaendelea kukutunza na kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu hii. Nikukumbushe tu kama huja subscribe chaneli yetu, bonyeza alama nyekundu ya hapo ilipoandikwa subscribe, lakini pembeni yake kuna alama ya kengele, bonyeza turn on notification, bonyeza alipoandika all ili uweze kupata taarifa zote pindi ambazo zinakuwa zimewekwa na mafundisho mbalimbali ambayo tunakuwa tumekuwekea kupitia chaneli yetu hii ya EV. Elieza Ngiruke TV. Uhali gani hapo ulipo? Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia kufuatilia masomo yetu mbalimbali ambayo Mungu amekuwa akitupa neema ya kuweza kuyaweka, na nimepata ujumbe kutoka sehemu mbalimbali, mmekuwa mkinipigia simu na kunitumia SMS zenu. Mungu awabariki, na wengine tumeendelea kufanya maombi pia kupitia kwa njia ya simu. Mungu awabariki kwa sababu shuhuda tunazozipokea ni nyingi sana. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwatendea mambo yaliyokuwa mema. Kikubwa usikome kuomba. Imani yako ndiyo itakayofanya kupokea hicho unachokihitaji kutoka kwa Mungu. Simama kwa imani, Mungu atakupigania, Mungu atakusikia na Mungu atakujibu. Leo nimekuletea somo ambalo nimeweza kulipa kichwa kinachosema hata mahali ambapo hujapategemea Mungu anaweza kufanya njia. Hata mahali ambapo haujapategemea au hukupategemea, Mungu anaweza kufanya njia. Unajua wanadamu tumefika mahali tumekuwa na wasiwasi sana. Pale ambapo tunakuwa tumepitia wakati mgumu, tunapokuwa tunapitia changamoto nyingi, changamoto mbalimbali kwenye maisha yetu, kwenye uchumi wetu, kwenye afya zetu, kwenye mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitutesa, yakituumiza mioyo yetu. Mara nyingi huwa tunamwacha Mungu na kuona kama haiwezekani. Lakini leo Mungu anasema hata mahali ambapo hukupategemea, Mungu anaweza kufanya njia. Mungu anaweza kutengeneza mahali ambapo hukuweza kupafikiria kabisa. Anaweza kufanya kitu, anaweza kuleta matokeo yoyote bila kujali akili yako imefikia wapi, ufahamu wako umefikia wapi, lakini Mungu anaweza kutumia mahala hapo hapo ambapo unaona we hapawezekani, Mungu akapafanya pakawezekana. Naomba tusome pamoja, soma pamoja nami kitabu kile cha pili cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme ile sura ya 7 mstari wa 8. Tusome tu mstari wa 3, tusome mpaka ule mstari wa 8. Kitabu cha pili cha Wafalme, wengine huwa mnapenda kusema Wafalme wa pili. Kitabu cha Wafalme wa pili ile sura ya 7 mstari ule wa 3 mpaka ule mstari wa 8. Tusome hapo tuone kitu gani ambacho Mungu anatamani kusema nasi katika somo letu hili. Kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 8. Nami ndio nisome neno la Mungu limeandikwa hivi. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakikimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kimo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi ambacho taifa kama taifa la Israeli linapitia wakati mgumu ambapo vita imepamba, Washami wamevamia katika nchi ya Israeli. Vita, watu wanapata shida, njaa imeingia, hakuna chakula, Watu wanakufa kwa njaa, watu wanakosa namna ya kufanya kwa sababu hawana njia yote ya kufanya, kwa sababu nchi imeshaingiliwa na vita. Lakini katika mlango wa mji, neno la Mungu linasema walikuwepo wenye ukoma wanne, watu waliokuwa wameathirika na ugonjwa wa ukoma walikuwepo wanne katika mlango wa mji. Katika historia watu wenye ukoma walikuwa wakitengwa. Nimewahi kusimuliwa hata kwetu Tanzania iliwahi kutokea kipindi fulani, kulikuwa kuna kambi za wakoma. Mtu alikuwa akibainika na ugonjwa huu wa ukoma alikuwa anatengwa mbali na jamii ili asiweze kuambukiza wengine. Hata ndivyo hivyo hata katika taifa walitengwa nje ya mji hao watu wenye ukoma. Sasa wakiwa katika mlango nje ya mlango wa mji, wale wenye ukoma wanajiuliza, tumekaa hapa muda mrefu na njaa inatuuma, tutafanya nini? Tukisema tuingie huko mjini tutakufa, kwa sababu na huko mjini kuna njaa, watu wanaendelea kufa kwa njaa, hakuna chakula, vita imepamba moto. Tukikaa hapa tutakufa pia, kwa sababu hakuna chakula. Wanachukua hatua au wenye ukoma wa kusogea mbele kuenda kwenye jeshi la Washami. Wanasema tuende kwenye jeshi la Washami, kule najua kitakopo chakula, wakituhifadhi hai watatupa chakula, tutakula, lakini kama watatua tutakufa tu. Hata kama tukibaki hapa, kama tungekufa basi hata tukienda kule kama wataamua kutuua tutakufa tu. Wanachukua hatua ya kuenda kwa Washami, kwenye kambi ya Washami, kwa lugha nyepesi, kwenye kambi ya maadui zao. Wanapiga hatua wenye ukoma wa wanne kuelekea huko, wanaelekea katika kambi hiyo ya Washami. Wanapoelekea huko, kumbe Mungu alikuwa amepitisha kusudi lake kupitia kwa hawa wenye ukoma, kwamba kupitia hawa taifa lake lipate kukombolewa. Nimekuambia pale kwamba mahali usipopategemea Mungu anaweza kupatumia kuleta msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho wewe huwezi kukizania wala kukifikiri kwamba kingeweza kufanya kitu fulani, Mungu anaweza kukitumia hicho hicho, au kitu kile kidhaifu ambacho uliona kwamba hakiwezi, lakini Mungu kumbe ameona kinaweza, anaweza kukitumia hicho hicho pamoja na udhaifu wake kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Hao wenye ukoma wanapiga hatua kuelekea kwenye kambi ya Washami. Kumbe kule Washami hakukaliki, kwenye kambi yao kuna shida. Wameanza kusikia vishindo. Vishindo vya nini? Vishindo vya jeshi. Jeshi kubwa linakuja. Wanasikia kama farasi zinapiga kelele zinakuja. Hao wakaanza kusemezana wao kwa wao kwamba tazama, mfalme wa Israeli amekodi majeshi ya Wahiti na Wamisri waje wapigane nasi. Majeshi hayo ni hodari, ni hodari sana. Kwa hiyo yatatumaliza kabisa. Cheki kishindo hicho. Hebu tukimbie tujiponye nafsi zetu, wasije wakatumaliza hapa. Wakaanza kukimbia Washami. Wakaanza kuchukua hatua ya kukimbia, wakaacha kila kitu, wakaondoka kungali giza, wanakimbia. Lakini kumbe ni wenye ukoma wanne, wanaenda huko, wanatembea, wao waelewi kinachoendelea. Kumbe Mungu ndo anaendelea kuwafukuza maadui, anaendelea kuwafukuza maadui. Anakuambia alipofika wale wenye ukoma katika eneo lile, wakakuta kambi imetulia, iko kimya. Wanaingia kwenye hema ya kwanza, wanakuta kimya, hakuna mtu. Wanajaribu kuchunguza, wanakuta hakuna mtu, kumbe wameishakimbia wale watu. Ndipo wanaingia wenye ukoma, wanafanikiwa kupata chakula, wanakula chakula, wanakula, wanakunywa na maji, wanasaza, wanabeba na vitu vingine. Nini? Pale usipopategemea ndipo Mungu anaweza kupatumia kutengeneza njia. Taifa kama taifa la Israeli, sina hakika wala siwezi kufikiri kwamba kuna kipindi ambacho mfalme wa Israeli aliweza kuambatanisha watu wenye ukoma kwenye kikosi cha vita yake, anaenda kupigana na Washami. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Mungu anawatumia hawa wenye ukoma waliotengwa nje kabisa ya mji, anawatumia kuleta ukombozi kwa taifa lake. Nami nataka nikwambie, usijidharau, simama kwa imani yako, usiangalie udhaifu uliokuwa nao, usiangalie jinsi unavyojiona wewe. Chukua hatua ya kumtafuta Mungu. Mungu aangalie udhaifu uliokuwa nao, Mungu aangalie shida unazopitia, Mungu aangalie kutengwa ulikotengwa wewe. Mungu anaangalia ule moyo wa imani uliojiweka sawasawa na yeye. Angalia udhaifu kama mwanadamu anavyoangalia. Na ndio maana anawainua wenye ukoma, anaweza kutenda jambo la ukombozi, Hatimaye taifa linapata ukombozi. Ukiendelea kusoma mistari iliyofuata, wale wenye ukoma sasa wakani tukae huku wakati hizi ni habari njema, hasa tukapeleke habari njema, mfalme akajue na watu wakajue ya kwamba Washami wamekimbia, Mungu amewakimbiza Washami. Ndipo ambapo wanatoka wanaenda kupeleka habari mjini kwamba jamani, ukombozi umepatikana, jeshi la Washami limekimbia. Ndipo majeshi ya Israeli yakaenda kuchukua vyakula na kuchukua na vitu mbalimbali. Hatimaye chakula kinagawiwa kwa wananchi, wanapata chakula. Lakini chanzo cha kupata hivyo vyakula ni wenye ukoma waliotengwa miaka mingi kwa sababu ya ukoma wao. Usiangalie udhaifu uliokuwa nao. Simama kwa Mungu. Mungu uzuri wake aangalie udhaifu. Mungu anaangalie moyo wenye utayari na moyo wenye imani. Ndio Mungu anaotazama, ndio ambao anaachilia majibu. Mahali ambapo kutegemea ndipo Mungu anaweza kutengeneza njia. Turudi hata katika wana wa Israeli, hawakutegemea kama wangepita juu ya bahari, lakini Mungu katikati ya mawazo yao ya kwamba haiwezekani, Mungu anafanya inawezekana. Unajua kuna mambo mengine mwanadamu anaweza katamani akaombe au useme na Mungu, lakini fahamu zake na fikra zake zinamwambia haiwezekani, kwa sababu ya jinsi anavyojitazama au ya jinsi anavyojiona, anasema haiwezekani. Na nataka niseme haiwezekani ni uoga wako tu, lakini Mungu hajakutazama kwamba wewe haiwezi. Hivyo hivyo na udhaifu wako anaweza akakutumia ukafanya mambo makubwa, pamoja na hali unayojiona nayo. Mungu anaweza kukutumia ukafanya makubwa. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya kumsogelea Mungu. Uzuri Mungu habagui, aangalie huyu ni mnene, huyu ni mwembamba, huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Hapana, Mungu anaangalia moyo wenye imani, moyo wenye utayari, ndio ambao anautumia kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie sana. Inuka kwa imani, simama kwa imani, mtafute Mungu naye Mungu atakusikia na kukupatia majibu unayoyahitaji. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke kutoka KKKT usharika wa Ituha hapa Mbeya mjini. Mungu akupe neema ya kufika karibu sana Mbeya mjini. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu hii ya EV. Elieza Ngiruke TV, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe uweze kupata taarifa zote ambazo na mafundisho yote ambayo tunakuwa tukiweka kwenye chaneli yetu. Mungu akubariki.